Jambo mtazamaji, popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu alasiri ya leo, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 5, ukipenda Mei 2017. Saa zima la taarifa kutoka maeneo mbalimbali, vilevile mahojiano kama hapa studio tumetembelewa na wageni wetu ambao watatueleza zaidi kuhusiana na warsha inayotarajiwa baadaye wiki ijayo kuhusiana masuala ya usalama na amani ya kudumu katika mataifa ya bara la Afrika. Hao ndio wageni ambao tuko nao siku hii ya leo ambao tutakuwa tukijadili na vilevile tutajaribu kuzungumza na wanahabari wenzangu mtazamaji, ambao wako maeneo ya mashinani kutuarifu na kinachoendelea katika maeneo hayo. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na vidokezo. Naam, naarifiwa kwamba kidogo kuna utata. Hata hivyo, tuangazie tu taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya leo, ambapo ni taarifa kuhusiana na bei ya unga ambayo imepungua katika kaunti ya Mombasa na katika baadhi ya maduka ya jumla, hapa tukiangazia ukanda wa pwani kama vile yale ya uchumi. Hata hivyo, unga wa Jogoo ule wa pakiti moja wa kilo 2 unauzwa shilingi 155, huku ule unga wa Taifa wa pakiti kama hiyo hiyo pia ikiuzwa shilingi 90 kulingana na yale masharti yamewekwa na serikali, na kwamba masharti ambayo yaliyopo sasa kwenye maduka hayo mtazamaji, ni kwamba ununue pakiti mbili peke yake za kilo 2 za unga huo. Mwanahabari mwenzangu ambaye ni Francis Mtalaki akiwa sehemu ya Mombasa, basi ameweza kufuatilia taarifa hiyo ili atujuze na mengi zaidi kuhusiana pia na matarajio ya wenyeji katika maeneo hayo.
Barabara ya Moi Avenue katika kaunti hii ya Mombasa, ambapo tupo katika eneo la uchumi, ambapo kwa sasa unavyoona basi mengi yanazidi kujiri kuhusiana na unga, ambapo tunaweza kuarifu kwamba bei imeweza kushuka jinsi serikali ilivyoratibu kwamba katika shilingi 90. Na kwa sasa basi yapo mengi ambayo yanaendelea, kwani kwa sasa zipo baadhi kama vile Jogoo kwa sasa bado zipo katika shilingi 155, lakini kwa upande mwingine pia baadhi ya zile bidhaa ambazo ni za unga ama zile kampuni ambazo zinatengeneza unga kuweza kuleta hapa katika maduka ya jumla bado haziweza kufikisha bidhaa hiyo muhimu kwa Wakenya. Na kwa sasa basi ningependa kumshirikisha Mkenya mmoja aweze kujitambulisha jina lake nani. Namuona kuna unga mbili hapa za kilo 2, ni kilo 4 hapa. E bwana, jina lako alafu tuambie inakuwaje?
Majina langu ni Dano Muya, mimi ni mkaji wa hapa Mombasa. Lakini bwana, sisi bwana tunapenda sima bwana. Lakini sasa unaiona jinsi ilivyo unga mambo yake imeenda. Hatuwezi kula sima vile tunaipenda sima bwana. Maana saa hizi tumewekewa bwana vikwazo, hatuwezi nunua unga kama nne, kama kilo 8. Sasa tunanunua kilo 4 peke yake. Lakini mimi ningeweza kusema hivi, ningeweza kumwambia serikali kitu kimoja. Bwana, wa Kenya wanakufa kwa ajili ya unga. Walituambia mahindi imekuja, sasa bado tukienda supermarket bei imeshuka, lakini uweze nunua unga nne. Na sisi watu wa family, uko na watoto wa sita kwa nyumba, familia yako ni kubwa, unga kilo 4 itasaidia nini kwa wiki? Maana sisi bwana ni watu wa budget. Sisi tumezoea budget kama 10,000 kwa wiki. Sasa ukikuja supermarket unafanya shopping yako. Sasa hizi huwezi fanya hiyo shopping ya 10,000. Unawekewa target. Tunauliza, je, ni haki?
Lakini sasa nikuregesha nyuma kidogo.
Yes.
Hapo awali unga ilikuwa shilingi 170, 180, lakini imekuja mpaka shilingi 90.
Yes. Yes. Yes.
Afueni ipo.
O, kidogo afueni ipo, but kile naweza sema ni kufunika Wakenya macho ndio waweze kupigiwa kura. Maana ukiangalia maneno kama haya ni maneno ya kuturegesha nyuma bado. Maana ukiangalia unga ilikuwa uza 160. Tulikuwa tunanunua unga 160, hata tunaweza nunua unga kama tukienda kwa duka tunaweza nunua unga kama hata kilo 8 tunanunua. Lakini saa hizi mahali unga imeshuka, lakini bado serikali ya Kenya inatuambia hatuwezi kununua unga kilo 8. Tukienda supermarket tunanunua kilo 4. Ni kwa nini nauliza? Hii ni kudhulumu wananchi, hii sio haki bwana.
Wenyewe wanasema kuna uhaba wa chakula hiki muhimu.
Uhaba gani ya chakula hiki mimi bwana? Maana tukiangalia sisi kama Wakenya chakula zetu ni mostly ni sima na mchele. Na ukiona umekula mchele hii wiki, wiki nyingine unataka kubadilisha diet yako, unastahili ukule sima. Sima ndio hiyo. Saa hizi mtu kama mimi nala sima mara moja kwa wiki. Maana siwezi kula sima mara nyingi. Maana mimi nilikuwa nimezoea sima asubuhi, sima usiku. Saa hizi siwezi kula sima, nakula sima mara moja. Spaghetti ndio nakula sana na mchele. Maana angalau kidogo zile bei yao iko chini kidogo bwana. Wasikia bwana? Mimi nataka nitume ujumbe kwa nchi ya Kenya. Bwana wa Kenya, tuamkeni, tujue tumedhulumiwa ya kutosha, tuamke.
Wakati wa kuamuka ni sasa. Tujue kiongozi gani tunaenda kuchagua atakayeokoa Kenya, atakayeinua uchumi ya Kenya. Asante sana.
Shukran sana bana, na kilio chako labda watakwenda kukisikia na utakapokwenda kupiga kura, labda Wakenya wenzako pia wataweza kusikia kilio chao. Na ni mmoja wa Wakenya ambaye aliweza kuzungumza mengi tu kuhusiana na shughuli hii, na iwapo basi utaweza kuniruhusu niweze kumshirikisha mwanadada hapa. Yeye ako na kilo karibu 10 hapa, lakini swali langu labda kabla ukijitambulisha pia unieleze hapa tumeweza kuandikiwa uweze usichukue pakiti mbili, zaidi ya pakiti mbili. Wewe una paketi 1, 2, 3, 4, 5.
Mimi hapa nashukuru kwanza, nasema hivi, mimi nimeona saizi unga umeteremshwa, ndio maanake nikasema nihakikishe ni ukweli ama ni urongo. Maanake unapoenda budget utaambiwa bei ni hiyo 90, lakini utapata ni 170, ambapo ni vizuri sana tuweze tukateremshiwa bei, ndio maanake sisi nao wananchi wadogo ndio tuweze kununua. Mimi mwenyewe napenda sima, mimi ni mtu wa bara, siwezi kula mchele nile.
Na mtazamaji, huyo ni Francis Mtalaki akiwa katika maeneo ya Mombasa kutuelezea jinsi ambavyo Wakenya wanaendelea kupokea taarifa ya kupunguzwa kwa bei ya unga. Hivi sasa moja kwa moja, mtazamaji, tunaelekea katika maeneo ya Kibera katika kituo kimoja ambako kiongozi wa NASA alifika mapema alasiri hii ili kuthibitisha kadi yake ya kupigia kura iwapo kila kitu kiko shwari upande wake. Hebu tusikize akizungumza hapo na wenyeji sehemu hiyo.
Unalipa kwa mfuko mwingine. Wamepandisha bei ya petroli. Wanafikiri hao ni werevu zaidi, lakini mjinga si amerevuka. Nyinyi mnaishi hapa, si mnajua vile gharama ya matatu ziko juu sana, na kodi ya nyumba, sisi tutahakikisha kwamba kodi ya nyumba inakuwa ile ambayo wananchi wanaweza kumudu. Sasa wanakuambia wewe ati kuanzia Januari mwaka ujao ati shule ya sekondari itakuwa sasa hakuna malipo. Miaka 4 ambayo amekuwa kwa utawala ambao hawajafanya. Sasa wewe unatongozwa na hii nini ahadi ya nini ya pesa 8 hii ati atafanya. Mbona hawakufanya hiyo? Ati sasa wafanyikazi naambiwa ati kianzia Julai mshahara itapanda. Ati nini ile mambo ya nini mambo ya daktari tutaangalia kuanzia Julai. Tuanzia March 2013 mpaka sasa wanajubilee walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Wanafanya nini? So walikuwa wanalala. Walikuwa wanalala. Wanajubilee wameshindwa kuendesha uchumi. Hata kupatia wao miaka 100 hakuna kitu utafanya. Maana sasa nasema ati ile SGR sasa itatoka Naivasha mpaka Kisumu. Kwanza SGR iende Naivasha kufanya nini huko? Naivasha nini? Kule Naivasha inapelekwa kwa shamba ya mtu binafsi. Na mwenye shamba hiyo inajulikana. Si mnajua? Anapeleka kule ili kama wewe unataka sasa kukuwa na CFFs unakwenda nalipia hao pesa ya plot yao. Sasa wanaua bandari ya Mombasa wanapeleka Naivasha. Mpango ya nini ya Vision 2030 ile ambayo tunaendesha na Kibaki iko 3 special economic zones: Mombasa, Lamu na Kisumu. Maana yake special economic zone inataka mpaka kuwe na vitu vitatu. Number 1, iwe na bandari. Pili, iwe na kiwanja ya ndege ya international. Tatu, iwe na kiwanja. Sasa Naivasha hakuna nini? Hakuna bandari. Naivasha hakuna international airport. Iko ardhi tu ya mtu mmoja. Mombasa iko, Lamu iko, Kisumu iko. Lakini kama wanabagua Kisumu ndio wanapeleka hii hapo Naivasha ili wafaidishe wao wenyewe peke yao. Sasa narudi tena anasema ati kama inaonekana ati hii.
Naam, mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba Wizara ya Kilimo imetoa wito kwa wakulima wote hapa kuhusiana na walio na mahindi na wanahitaji kuyauza kwa serikali kwamba wafanye hivyo kwa bei ya shilingi 3,600. Alikuwa akijibu ama waziri wa kilimo alikuwa akijibu maswali kutoka kamati ya bunge ya kilimo kutokana na ununuzi wa mahindi kutoka kwa mataifa ya nje. Wanakamati hiyo pia wamelaumu sana kampuni za kusaga unga kwa kutoza bei za juu. Mwanahabari Nicholas Wambua aliweza kufuatilia taarifa hiyo.
Baada ya waziri wa kilimo Willy Bett kutangaza kuwa Kenya imepokea tani 29,000, mapema leo amejipata kichinjioni alipohitajika kuelezea kamati ya bunge ya ukulima mikakati iliyotumika kwa ununuzi wa mahindi hayo.
Was it directed at specific companies? And these companies, which are they?
You are buying from them at a cost of 4,300. And yet our farmers that you have confessed are still having maize in their house, including you. You cannot pay them 4,300.
What we are milling and what you are seeing in the shops now is what we are holding in the country, which is 980,000 bags.
Bett akilaumu ukame uliokumba Kenya mwaka jana na mapema mwaka huu, ameshikilia kuwa ukulima wana zaidi ya gunia 10,000 ila wakakataa kuuzia serikali.
So we took measures, and that is why the final resort was to feed Kenyans through bringing in maize.
So we have the sources, and if you want to challenge me, just table it down, how much you subsidize it before the committee by the end of today. Then I'll be able to believe that what you are telling Kenya, that your subsidy is at 3,600, then I would apologize if you'd be able to bring all this documentation.
But are we going to be looking at the price when the miller, or rather when the miller makes noise that there is no maize, or the price, or the prices are not good? And yet the consumer is also suffering. And yet the farmer has always been selling their maize at 3,000 shillings, 2,300, 2,500.
Wizara yake sasa imejipata taabani katika kueleza jinsi tani 29,000 za mahindi zilifika nchini.
That is why we decided as government enough is enough, because this price was going up, and the local maize, as we have told you, was the one causing. If you are holding it, then we cannot come to your houses and force you to release it. Our assumption now is there is no maize, and we have to feed Kenyans. We have to bring in maize from outside.
Yes. And we did not specify it should be imported by millers. We did not specify to be imported by specific companies. We said anyone can import maize without duty to Kenya.
Alhamisi wiki ijayo, Waziri Bett atahitajika kufika mbele ya kamati hii akiwa na stakabadhi zote kuhusiana na ununuzi wa mahindi kutoka mataifa ya kigeni. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Wanachama wa Jubilee kutoka kaunti ya Pokot ya Magharibi walio wafuasi wa gavana Simon Kachapin walisusia mkutano wa kutathmini hatua za kaunti ya Pokot ya Magharibi ulioitishwa na seneta Profesa John Lonyangapuo. Kulingana na taarifa, kususia kwao kulitokana na azma ya seneta Lonyangapuo kuwania nafasi ya ugavana kupitia chama cha KANU. Hata hivyo, Lonyangapuo aliwapuuzilia mbali akidai kuwa wanasukuma ajenda zao za kisiasa kwenye masuala ya maendeleo. Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya maafisa wa chama cha Jubilee katika maeneo ya Mlima Kenya wanamlaumu katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju kwa kuwatenga. Wakiwa mjini Murang'a, maafisa hao takriban 190 wamemkashifu Tuju wakidai kwamba Tuju anaendesha masuala ya chama kama mali binafsi na sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati.
Have resolved that the presidential campaigns in the 10 counties in central Kenya must of necessity be led by the Jubilee teams, by the Jubilee executive committees in the 10 counties. We have seen situations where some people have come in the counties purporting to be doing presidential campaigns Or coordinating presidential campaigns. We want to say from the very onset that nobody can do that. We don't know if they are quacks. We don't know whom they represent. We don't know whom they are. So for any presidential campaign coordination effort, it must be within the branch executive committee.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero amepuuzilia mbali ule mseto wa uwaniaji ugavana katika chama cha Jubilee ukimjumuisha seneta Mike Sonko na Polycarp Igathe. Kidero amekiri japo kinyang'anyiro cha Nairobi ni kigumu, mseto wa Igathe na Sonko hautambandua kwenye nafasi hiyo, akiutaja kuwa mojawapo ya miradi ya kisiasa. Alizungumza katika kanisa la AIC Milimani jijini Nairobi mapema hii leo mchana.
The issue of governorship has really disturbed and bothered the Jubilee team. They came with Liwe Liwalo. I even heard it being repeated yesterday. Inyeshe ifanye nini, wataichukua. But they've tried many projects which have been croppers. They started with Eugene Wamalwa, did not take off. Then they came with another project of Peter Kenneth. That also did not take off. They also had the project of Dennis Waweru, which also never took off. And of course, they realized that Mbuvi Sonko on his own probably needed another project to support him. So they brought in Igathe as a project. And we all know the history of projects in this country. They are always croppers. They don't take off and they never succeed.
Na sasa tuangazie siasa sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya, ambapo naibu gavana wa kaunti ya Marsabit Omar Abdi Ali amejiunga na chama cha Jubilee akiwa na jamii ya Burji na kuahidi kumuunga mkono mgombea wa nafasi ya ugavana katika chama hicho Mohamed Ali. Huku haya yakijiri, gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba anaongoza kundi la wafuasi wa Jubilee kwenye kampeni ya kaunti nzima kuwashinikiza wenyeji kuiunga mkono Jubilee. Tazama mkusanyiko wa taarifa hizo. Tuanze na msafara wa wafuasi wa Jubilee kaunti ya Mandera unaoongozwa na gavana Ali Roba wanaoendelea kuzuru maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo kuwashinikiza wenyeji kuwapigia kura Jubilee kwenye uchaguzi mkuu ujao. Msafara huo ulioanza mjini Moyale na kutiririka hadi Mandera utazuri magatuzi yote sita. Wakiwa na viongozi mbalimbali kwenye msafara huo, unadhamiria kuwashinikiza wakaazi kuunga mkono Jubilee kabla ya ziara ya naibu wa rais William Ruto Jumamosi ijayo.
Sisi tumejipanga, sisi tuko pamoja na hapa nahakikisha kwamba sisi watu wa Mandera West kama mjumbe wa zamani hapa, hapa tutajenga 85% watajenga Jubilee.
Wale wazee wenzetu ambao wanaitwa Council of Elders hapa Mandera wameanza mwenendo mbaya wakishirikiana na hiyo aspirants ambao wao wamewa anoint, wakaanza kushirikiana kucorrupt IEBC na kuanza kutransfer kura za watu bila idhini ya raia. Ikiwa viongozi wenyewe kura wao hawajawacha, hawa wazee wanafaa kushikwa na kuwekwa jela, kushikwa na kuwekwa jela.
Katika kaunti ya Garissa, mbunge wa Garissa mjini ambaye ni kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale alikuwa katika ziara ya kukutana na wenyeji sehemu ya Garissa. Duale ameitaka Tume ya Kitaifa ya Elimu ya Vyuo Vikuu nchini kuikabidhi cheti cha kuidhinishwa uhalali wa chuo kikuu wa vyuo vikuu vya Kiislamu nchini. Duale aliongezea kusema ni wakati serikali ianze kupeana vyeti hivyo kwa sababu ya majukumu wanayofanya kwa Wakenya.
I want to really ask government that we initiate the process through the Minister for Education, the process of granting charters to Islamic universities.
Na kutoka katika kaunti ya Marsabit kaskazini mwa nchi, naibu wa gavana wa kaunti hiyo Omar Abdi Ali amejitenga na gavana wake Ukur Yatani na kutangaza kumuunga mkono Mohamed Ali wa chama cha Jubilee atakayepigania nafasi ya ugavana na Ukur Yatani. Naibu gavana huyo alilakiwa na wafuasi kutoka jamii yake ya Burji katika sherehe ya jamii ya Waburji mjini Marsabit.
Sisi 2013 tulipotea njia.
Hii jamii ya Burji leo hii wameapa haitakuwa na mtu mwingine kuja kuwatenganisha kabisa.
Kutumia rasilimali ya kaunti kujifanyia campaign, kwa sababu tukitembea mashinani tunapatana na magari za kaunti usiku na mchana, wafanyikazi wa kaunti hawalali, wametumwa kwa Manyatta wakifanya campaign. Hiyo ni kinyume na sheria.
We will make sure that the people, the great people of Marsabit, will feel the effect of devolution and will be proud of the devolution that other Kenyans have enjoyed. We want to ensure we will eliminate corruption. We want to make sure that there will be equity among the people of Marsabit. All communities will be served without discrimination.
Kulingana na baadhi ya viongozi wa jamii katika kaunti ya Marsabit, wameamua kuhamia kambi pinzani baada ya madai ya utumizi mbaya wa mamlaka na rasilimali za serikali ya kaunti ya Marsabit inayoongozwa na Ukur Yatani. Naam, na kwingineko, majaji wa kike kutoka mataifa 14 wanaendeleza mjadala wa usawa wa jinsia kwenye kongamano la muungano wao ambalo lilifunguliwa rasmi hii leo na Rais Uhuru Kenyatta hapa jijini Nairobi. Mwanahabari Mashirima Kapombe alihudhuria kongamano hilo mapema hii leo na sasa anaungana nasi kwa maelezo zaidi.
Ni kweli uwepo wa majaji wa kike katika sehemu mbalimbali na katika madaraja mbalimbali kuanzia uhakimu, majaji wa mahakama kuu, mahakama ya rufani na mahakama za juu zaidi katika nchi zingine kumeleta mabadiliko, hasa kwenye maeneo ya mashauri ya kubakwa, kunajisiwa na mashauri yanayohusu watoto.
Tuzungumzie haswa swala la sheria za uchaguzi, wakati ambapo wanawake wanalalamikia kudhulumiwa, hizi sheria zinampa haki mwanamke ama ziko tu kwenye makaratasi, utekelezaji unakuwa changamoto?
Hizi sheria zipo, lakini ni vyema hizi sheria zikawafikia walengwa. Kwanza zikawafikia wapiga kura, lakini vile vile zikawafikia wale ambao wanakusudia kupata nafasi kupitia kwa wapiga kura. Kwa upande wa mahakama hizo sheria zipo, lakini sheria nazo zina maelekezo yake. Kwa hiyo ni vyema ikazingatiwa kwamba lazima watu wajue matakwa ya hizo sheria za uchaguzi.
Kuna kesi moja ambayo uliitaja kuwa uliisimamia wakati ambapo kuna mwanamke ambaye alikuwa analalamika kuhusiana na jinsi alivyodhulumiwa kupitia matusi na mambo kama hayo. Je, unadhani haya ni mambo ambayo yanaweza kuzingatiwa katika kufutilia mbali uchaguzi wowote?
Yanapaswa kuzingatiwa. Kwanza ni mahali pa kuonyesha kwamba wanawake hawapaswi kudhalilishwa, lakini vile vile nafasi yake kama mwanamke isitumike kumnyima nafasi ya kuwa kiongozi katika jamii. Hivyo basi inapasika tangu harakati za uchaguzi zinapoanza, wale ambao wanakusudia kupata hizo nafasi na hasa wanawake waanze kukusanya ushahidi. Endapo matokeo yatakuwa kinyume, basi awe amejiandaa kwa ajili ya kuleta malalamiko yake mahakamani.
Kwa hivyo kama malalamiko ambayo yanahusu kutukanwa, ni ushahidi gani ambaye anaweza kuleta mbele ya mahakama ambayo inaweza kusemekana hii inaweza kusimama kama ushahidi?
Hilo ni jambo gumu kwa sababu kwa mfano katika shauri ambalo nilisikiliza, walikuwepo mashahidi wengi waliokuwa kwenye tukio, lakini walitoa maelezo tofauti. Sasa katika sheria kunapokuwa na maelezo yanayopishana, hiyo kidogo inaleta ukakasi. Lakini katika andiko langu nilikuwa nimependekeza National Election Commission isimamie kuratibu kampeni zote za uchaguzi, sio zile kampeni tu za mijini, bali hata vijijini. Wao wanapochukua au wanapoweka hizo records, mtu mwingine yoyote anapotaka kuzitumia ana uwezo wa kuzitumia. Na kwa vile kamiti hiyo commission iko inapata hela kutoka serikalini, basi pia wapewe jukumu hilo, ili wanawake wanapotaka kutoa ushahidi huo basi wana mahali pa kwenda kuufuatilia. Katika ile kesi ninaamini kungekuwa na recorded audio au DVD ambayo imekuwa monitored na National Election Commission, basi yule mama angeweza kuwa na ushahidi mzuri kuliko ule wa mashahidi watano ambao wamekuwa wakikinzana.
Na tukimalizia, mashahidi unadhani wanapata ulinzi wa kutosha haswa wakati ambapo ni kesi zinazohusiana na uchaguzi?
Mashahidi hawapati ulinzi kabisa, kwa sababu katika hili la kwangu nilihisi hilo pia lingeweza kuwa ni tatizo, kwamba kuna mahali huenda walitishwa na walizuiwa wasiweze kuhudhuria mahakamani. Lakini vile vile inawezekana ni kukosekana kwa fedha za kuweza kuwakimu, kuwasafirisha kutoka huko maeneo waliotoka vijijini na kuwaleta mjini, kuwaweka pale na kuja kutoa ushahidi. Lakini kumbuka hawa ni watu ambao hawakai mahakamani kila siku. Kwa hiyo hata taratibu za mahakama zingeweza kuwaogofya pia. Kwa hiyo ni vizuri elimu hii ikatolewa na ikatolewa kwa muda mrefu.
Kwa hivyo mzigo wa kuleta mashahidi kutoka vijijini ni wa nani?
Ni wa yule mlalamikaji, kwa sababu hao ndio mashahidi anaowajua. Lakini pia anatakiwa apate msaada kutoka kwa wakili ambaye anamwakilisha mahakamani, kwa sababu sio swala tu la kuleta ushahidi, ni ushahidi gani anakuja kutoa mahakamani. Kwa hiyo anaweza akaleta mashahidi watano lakini wenye ushahidi mzuri, na anaweza akaleta mashahidi 100 ushahidi ambao hauna maana.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tumekuandalia taarifa baadaye nikitoka kwenye mapumziko ambako tutaelekea katika maeneo ya Naivasha kule ambako tunaarifiwa kwamba kuna ugonjwa fulani ambao unaambukiza punda wengi katika maeneo hayo. Tutakuja tukuelezee kinachoendelea zaidi.